Habari yako, mnaendeleaje? Kama kawaida, Daktari Wema, mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi. Leo naenda kuwaonyesha unataka kufukuza mke mwenzako na urudishe mwanaume. Ndio mara nyingi nawaambia, mpenzi wako akienda, kwanza jua aliendaje, kulikuwaje, nini kiliwatenganisha. Kama na mwanamke mwingine ndiye aliyefanya huo uchawi, huo uchawi tunaurudisha hivi, unafanyia chooni, kurudisha backfire. Yule alikufanyia vibaya, utengane na mwenzako, asirudi kukutenza, unateseka na watoto wako. Uchawi unautengenezea hapa chooni. Choo unakiona, dawa hii hapa ina mawe mawe hii. Hii dawa inakuwa mbaya sana kuitengeneza mke mwenzako, kuitengeneza mtu, kumfukuza achane na mtu yoyote, au unamtoa kwa hiyo shamba, au utaki wakae pamoja. Tuna picha yetu hapa, sitawaonesha. Hii ni picha yetu. Hizi ni dawa zetu mbili. Hizi picha, hizi video huwa wanazifunga mara kwa mara, lakini sometimes huwa nitawafanyia live. Unakunja, hii ni miti. Unamuona, hiyo ni picha ya mke mwenzako, mfukuze. Amechukua kila kitu chako, unahangaika, unateseka na watoto, hauna pa kuanzia. Wasikudanganye eti huyo mwanamke kumfukuza utaenda kwenye kaburi. Hiyo watakuwa wamekudanganya. Unaifanyia chooni na unarudisha bwana at the same time. Unatafuta uzi yako ya black, sijui na usiku nitairudia, sijui itakuwaje. Kila saa 2:30, saa 2 nitakuwa nafanya live mpaka saa 5 za usiku. Wanaojua mnajua. Sasa naanza kufunga. Uwe fulani popote ulipo, ulikimbia na bwana wangu, ukachukua bwana wangu akili yake yote. Nimekufunga akili yako, nataka mtengane, akuone kama choo kilichojaa. Hichi choo namweka kwenye choo. Sasa kizuri, mungetafuta hivi vyoo vya kienyeji, ni vizuri sana, vinafanya mambo mengi, lakini sasa wako mjini, sisi wa mjini tutafanya nini? Tutaenda na modern. Hii ni modern, ni digital. Tunatumia vyoo vya kuflash. Funga, umechukua picha yako umeifunga na hii dawa. Funga mama na kamba nyeusi, usitumie white, usitumie kamba nyeupe. Funga, funga, funga. Useme nataka huyo bwana aanze kukuona mweusi, nataka utoke hapo uwe mwanamke wewe. Toka hapo anze kuhangaika na dunia, waanze kuteseka, na penye utaenda waanze kukufukuza kama mbwa, uwe kama mbwa nyeusi. Na wewe ndivyo walivyo Bwana ndivyo anavyokuona, nakuona kama mbwa nyeusi, nakuona kama choo kilichojaa, nakuona ni kama unanuka. Hata wengine amfanye mapenzi, kutombana ni kugumu, kutombana ni shida, kufanya tendo la ndoa ni kugumu. Na huyu alifanya hivi. Upo mwenzangu? Upo? Sema nataka mtengane usiku wa leo, msikule msikunywe. Na dawa yetu hii hapa yenye nawaambia unaifanyia chooni, unaiweka, unakuwa umeweka makaa yako ya moto, unaifanyia chooni. Umesema hiyo relationship yenu na wewe ulifanya yangu, uliangusha yangu. Sasa wewe mwanamke, wewe ndio unamjua majina, mimi nimeshamtamka huyu ninayefanyia dawa. Haya, unaanza kuongea kila kitu chenye utasikia unafanya nini, umeongea kibaya, achane na bwana wako, wapigane. Kama unataka wapigane, wafikisha hadi vyombo vya habari, watawaona ngumi, wataziona, meno yatawatoka, damu zitatiririka. Ukimaliza huyo mwanamke useme, nimekuweka kwenye choo kilichojaa, nataka unukie kila mtu, unuke vibaya upande wa bwana wangu, unuke vibaya upande wa familia ya bwana wangu, unuke vibaya hata kwenu na mahali popote utakapoenda. Na ukienda usipate mwanaume wa kukuoa, uhangaike na hii dunia, ndo ukome, ujue wame za watu ni sumu, wanaume za watu ni sumu, au wanawake za watu ni sumu. Nimedondosha humo. Ukimaliza, hii ni uzi yetu nyeusi.
Umemfurahisha, ameenda. Huyu ameenda, atahangaika na dunia, na wewe ukimkutana siku nyingine utakubali waganga wapo. Hiyo yote unayakuta kwa Madamu Wema, mtetezi wa wanyonge, mganga wa wamama, uwe wapi uwe wapi, daktari ni mmoja, Daktari Wema. Mkae salama.